Hamna kitu kibaya dokta. Labda maswali yako ulioniuliza labda sijaelewa vizuri, lakini hamna kitu kibaya dokta.
Kitu kibaya kipo. Kitu kibaya kipo Diana. Usisema kwamba hamna kitu kibaya. Mimi na uzoefu na hawa wagonjwa wanaosumbuliwa na presha, wanaosumbuliwa na sukari, na uzoefu nao mkubwa sana. Ulivyokuja wewe, afya ya babako ikatengamaa vizuri, babako akapata utulivu mzuri tu. Lakini ghafla baada ya kuwa amekuja huyo mchumba wako, mambo akabadilika. Tulivyokuja kumwangalia baba yako, mapigo ya moyo yako kasi sana, halafu anaonekana kama mtu mwenye hofu, kana kwamba kaona kitu ambacho sio kizuri, na hakuwa ameonana na mtu mwingine isipokuwa huyo mchumba wako. Ndio maana nikakuuliza kwamba je, watu hawa waliwahi kuwa na ugomvi pengine, au watu hawa mahusiano yao yakoje? Wewe ni mtu wa karibu, unaweza ukatusaidia. Maanake unaweza ukasema dawa zetu hazifanyi kazi, huduma zetu sio nzuri, lakini pia hata nyie ni chanzo cha afya ya baba yenu.
Dokta, mi naona kama hakuna tatizo. Mchumba wangu na baba yangu wana mahusiano mazuri. Kwanza mchumba wangu, unajua mimi nilikuwa sitaki kufanya biashara za baba, kusimamia miradi ya baba, lakini mchumba wangu ndio aliyenishauri. Halafu pia hata alivyokuja ameenda kuongea na baba, wameongea mambo mengi sana. Yaani wameongea mambo mengi sana, amembariki kwamba anioe, ameridhia kabisa mimi kuolewa na mchumba wangu. Kwa hiyo dokta, mimi sidhani kama mchumba wangu ndio sababu ya ugonjwa wa baba kuwa na hali mbaya, sidhani dokta. Labda uangalie tu kwenye vipimo vyako wewe. Angalia tu dokta, wapi labda kuna tatizo, lakini kuhusu mchumba wangu hapana dokta, hakuna shida yoyote ile. Mchumba wangu namwamini na babangu namwamini sana na nampenda sana babangu.
Sawa Diana, lakini sikuwa na nia mbaya, tafadhali usije ukanielewa vibaya kuhusu mchumba wako. Ni vizuri sisi tunapofanya kazi hizi tufanye taarifa za kina na kupeleleza zaidi maisha ya watu halisia wanapokuja hapa, hasa watu wenye matatizo ya moyo na presha. Kwa hivyo usinichukulie tofauti. Sikuwa na lengo baya, isipokuwa nilihitaji nifahamu kiini na chanzo na mahusiano yenu mkoje. Maana inapotokea mgonjwa wa moyo akawa na ugomvi na mtu fulani, huwa hatuwezi kuruhusu mtu yule mwenye ugomvi naye aje amuone hali ya kuwa anapata matibabu, na huwa tunashauri sana mtu huyo aepuke maeneo hayo au maeneo ambayo anaweza kahatarisha afya yake kwa mara nyingine. Diana, samahani kwa kukuchosha, lakini nikupe taarifa tu kwamba afya ya babako kwa sasa hairidhishi kabisa. Babako afya yake sio nzuri. Tuombe uzima tu kwa kweli.
Mwanangu, mi nataka nikuulize jambo moja. Hivi hizi skendo unazichukuliaje wewe za mchumba wako? Unajua kuna wakati mwingine tunaona kabisa magazeti anakuwa na mwanamke mwingine, wanakula starehe, wako viwanja, ni tofauti kabisa na kazini, sijui kwenye sanaa, kwenye mziki wake, hapana. Wanakuwa sehemu wanavinjari, wanakula maisha. Hivi mwanangu, wewe unalichukuliaje hili swala? Au haujui? Sisi tunataka tufahamu mwanangu, maana sisi hili swala linatuchanganya sana. Unajua mwanangu, usije ukajutia baadaye. Inabidi ulitazame sana hili swala. Mchumba wako unamwamini kwa kiasi gani? Unamwamini kwa kiasi gani huyo mchumba wako? Maana sasa hii ni too much. Mama, mamangu, wala haupasi kupaniki kiasi hicho. Haupasi kujiuliza maswali mengi hivyo mama. Unajua mapapalazi, waandishi wa habari, wenye online TV, wakati mwingine mama huwa wanadukua habari za uongo. Kwanza mama, wana uwezo wa kueneza habari. Wakachukua picha ya mwanamke na mwanaume wakaiunganisha, wakatengeneza story wanaojua wenyewe. Unajua mama, mambo ya mziki yana kiki nyingi sana, yana skendo nyingi sana mama. Unajua kazi ya mchumba wangu ni ya muziki. Wakati mwingine anakuwa studio, anarekodi na vixel. Sasa wenyewe wakishadukua hizo picha, wakishachukua zile picha za udaku, wanaziunganisha wanavyojua wao, inaonekana tu Kwamba yupo na mwanamke, ili mradi tu wenyewe waingize hela mama, usijali. Kwa hiyo mwanangu, sisi tumekuwa wageni kwenye mambo ya mitandao, tumekuwa wageni kwenye mambo ya video vixen. Sawa, madam wewe umependa. Unajua kuna msemo unasema anayependa huwa anakuwa kama kipofu, na akishaona, yaani ukiona tu ameshaona yale mabaya ya mwenzake, huyu anakuwa hajapenda tena, anakuwa amechukia tayari. Madam wewe umependa, sawa, ni wewe na maisha yako, lakini mimi nilikuwa najaribu tu kukukumbusha mwanangu. Unajua mwanangu, katika dunia hii hakuna siri tena. Dunia hii imekuwa ya wazi sana. Yaani teknolojia mwanangu imekuja kuwaumbua watu wengi sana bila ya hao wenyewe kufahamu. Huwezi ukafanya kitu mwingine asikifahamu. Ni kitu ambacho mwanangu hakiwezekani. Hakiwezekani. Lakini ni wewe tu. Madamu wewe ndio uliyependa. Haya, nisamee sana mwanangu kwa kuingilia mahusiano yenu, na pia unisamee mwanangu kwa kukuuliza. Kwa hili mama, wala hata usijali, mimi na Katunzi tunaishi vizuri kabisa, tunapendana wenyewe. Na mama, nikwambie kitu, kila anapoenda huwa ananitaarifu, na mara nyingine tena mara nyingi huwa tunaenda wote, lakini kuna wakati nakuwa sijisikii kama hivi, nabaki tu mimi nyumbani. Kwa hiyo mamangu, ondoa hofu, ondoa shaka mama. Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa sana kijana wangu. Lakini pia nashukuru sana kwa ushauri wako mzuri na busara nyingi ulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Shumile, naomba basi, naomba unishauri kitu. Nataka uniambie nikamwambie nini sasa Juma? Maana aliniambia niwahi sana kumpelekea mrejesho. Kwa hiyo unanishauri nini? Nifanye nini sasa? Naomba hebu unishauri, maana hapa nimechanganyikiwa, hata sijui nifanye nini.
Mama, hilo hata lisikupe tabu. Hilo ni jambo dogo sana. Nitakuelekeza namna ya kufanya. Kwanza itabidi urudi kule kule kituo cha polisi aliko, uende ukamwambie, umpe taarifa nyepesi nyepesi tu kwamba bana, wale wanunuzi nimewapata na nimeongea na viongozi wa serikali, mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kata, nishakubaliana nao. Hawa wanunuzi sasa wanahitaji sahihi ya mwanangu mkubwa. Nikaona kwamba siwezi kuwaleta huku kituo cha polisi, watapata hofu sana na watajua kwamba tunataka kuwafanyia ujanja. Lakini nikaona kwamba wewe kwa sababu umebakiza siku chache kutoka, utoke tu ama uombe ruhusa kwa maaskari, twende ukaweke sahihi. Kwa hiyo akiwa anakuja kuweka sahihi au kuchukua pesa, hatakutana na Kazola. Akishamwona Kazola tu nguvu zitamwisha, aibu ita.
Asante sana Nshumile, umefanya jambo jema sana. Unajua Nshumile, wewe wakati mwingine nahisi umezaliwa kwa ajili ya kusaidia watu, umezaliwa kwa ajili ya kuishi na watu vizuri. Yaani Nshumile wewe, Sofia anakupenda sana. Sofia amekusifia sana na nasikia amekupa kazi nzuri. Jamani Nshumile, naomba usije ukabadilika, usije ukafuata ya dunia. Unajua dunia sio kitu, dunia ni pumbao, na watu wanaoifuata dunia ni wale wajinga. Lakini mtu anayejua atakufa kesho au atakufa muda wote ule, kwanza anakuwa na upendo na watu, anakuwa anaheshimu mtu, anakuwa hadharau mtu yoyote yule. Mwanangu Nshumile, nakuomba sana usije ukabadilika, baki na moyo wako mzuri. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu jamani, akupe maisha marefu, kwani umenisaidia.
Mama Kazola, mbona mimi hata sielewi? Sielewi kinachoendelea hapa. Naona kama mapicha picha tu. Naona watu wanatoka, wanaingia. Watu wanakaa vikundi mbalimbali, magenge mbalimbali, wanazungumza. Kila mmoja anazungumza na mwenzake. Lakini mimi naona kama mmenitenga. Hata mnipi ushirikiano kabisa. Hamniambii hata nini kinaendelea, kinahitajika kitu gani. Ina maana mimi nimekuwa sanamu au mimi ni pambo, eh?
Ndio nini sasa hiki jamani? Tumekuja wote, lakini saizi utengano umezidi. Sipewi taarifa yoyote ile, sipewi ushirikiano. Mbona mnaninyanyasa? Mbona mnanitenga? Na mpaka sasa sijamwona hata mwinga wangu. Sijui hata yuko wodi namba ngapi. Sijui hata hali yake inaendeleaje. Naona watu wanakuja, wanaingia, wanatoka. Mimi sasa sitaki hata kupewa ushirikiano kabisa.
Nyani huwa haoni kundule. Hivi nani atakaye kuruhusu uonane na Sofia? Nani? Na tutaaminije umebadilika? Je, kama unatudanganya tu afu hujabadilika? Kama ulitoa cheche kidogo tu ukamzuru Sofia, mpaka leo yuko hospitali. Je, ukionana naye ukatoa cheche zako zote, si ndio utamzuru kabisa jamani, kamwinga kangu? Yaani hakuna mtu yoyote yule akukuruhusu ukaonane na Sofia. Hata nyumbani nilikuambia tunaenda wote sawa, lakini tukifika huko utakuwa kama picha tu. Hakuna yeyote yule atakayeonyesha ushirikiano na wewe. Kwa taarifa yako, hata madaktari wanakujua, wanajua kabisa wewe ndio virus wa Sofia. Yaani wanafahamu hilo. Kwa hiyo usijidanganye kumuona Sofia wangu, hauwezi ukamuona mwinga wangu mimi ukamwongezea matatizo. Yaani wewe mwanaume wewe, basi tu kwa kweli. Yaani sina namna, sina namna mimi.
Kwa hiyo mimi Mama Kazola, mimi ni virus. Unathubutu kuniita mimi ni virus?
Sio virus tu, wewe ni kirusi. Tena kirusi ambacho kina mashambulio makali sana. Habari za saizi? Shemeji, samahani, mume wangu ameshakuja kweli?
Shemeji, mimi au shemeji gani? Mimi au
Jamani, shemeji ni wewe hapo. Unajua wewe, tumeishi hapa kipindi kirefu sana. Halafu wewe ni rafiki wa mume wangu. Kwa hiyo nina haki zote za kukuita shemeji. Jiamini, kuwa na amani. Wewe ni shemeji yangu. Usihofu.
sawa sawa madam. Sawa sawa madam mwana. Nimekuelewa. Sintokula gengeni, nitakula hapa nyumbani.
Sawa, mimi nipo ndani naandaa chakula. Kama atakuja mgeni au kama utakuwa una shida na mimi au mtu yeyote yule atakuja, utanijulisha. Nitakuwa ndani napika.
Jamani jamani jamani. Hii, huu ni mzimu wa Ana ama ni Ana mwenyewe? Hivi Ana mimi ni wakuniongelesha kistaarabu hivi? Ana ni wakuniambia kwamba leo nile chakula cha hapa nyumbani nisilapo kwa mama ntilie. Ama kweli maisha yanafunza na dunia ndio mwalimu ambaye hana chaki wala kalamu wala kitabu, yanakufunza kwa vitendo tu. Yaani siamini leo naitwa shemeji. Siamini leo naambiwa eti yuko ndani anaandaa chakula, kama atakuja mtu nimwambie nimuite. Jamani, dunia hii, dunia inaenda kasi sana. Yaani kumbe hii bandika bandua ya bosi inataka kuleta heshima kwenye hii nyumba. I say huyu Ana amenistaajabisha sana sana leo. Diana, vipi tena? Mbona hauna raha tena sasa? Mbona kuwa hivyo? Mbona kuwa mtu mwenye huzuni wakati mimi niko hapa, lakini na baba pia yuko hapa? Kulikoni tena Diana?
Mpenzi wangu, mpenzi wangu Katunzi, hali ya baba sio nzuri. Amezidiwa ghafla babangu. Yaani ghafla tu kifua kimejaa. Anapumua kwa shida. Presha imepanda. Amerudishwa ICU babangu. Babangu anaumwa sana tena. Ndiyo maana naona niko hivi. Na huzuni, na huzuni. Kwani babangu ndo kila kitu jamani.
Imekuwa hivyo tena. Lakini mbona mimi nimekuja hapa, nimezungumza na babako vizuri tu. Kanipa ushauri kuhusu ndoa yetu, kanihusu kazi. Tumepiga stori nyingi nyingi tu za kuhusu biashara. Tumeongea vizuri, alikuwa anacheka. Tunaongea vizuri, tunapeana mikono, tunashauriana, tunabadilishana mawazo. Sasa kwa nini imekuwa ghafla hivi?
Mimi nahisi kwamba huduma za hapa haziko vizuri. Ni vyema labda tungetafuta hospitali nyingine tukampeleka kwa ajili ya matibabu mazuri zaidi. Maana hata nilivyokuja hapa situation ya hapa, madaktari, wauguzi na watu wengine, yani wako busy na mambo yao tu. Afu nahisi kwamba hata taaluma zao pia haziko vizuri. Unajua hizi hospitali za serikali hizi mara nyingi zinakuwa zina watu ambao sio sahihi. Ni watu tu ambao wamegushigushi vyeti wameingia huku, lakini hawana sifa za kuwa madaktari. Bebi, liangalie hili bebi, tushauriane tumhamishe huyu mzee hapa, tumtoe hapa baba.
Huyu Juma jamani sio mtoto. Huyu sio mtoto jamani. Kumbe alitaka kunitumia mimi hata nife, hata nifungwe, ili yeye tu aweze kunufaika kwa maslahi yake binafsi. Jamani, mbona mtoto hana huruma huyu? Tena alivyoniambia Shumile eti nikamdanganye nimetafuta viongozi ili akasaini. Hapana, hapana. Nataka nikampe makavu live. Maana ni mwanangu, namuogopa nini? Kama yeye mwenyewe ameshinda kuniheshimu, kwa nini nijifanye kumheshimu? Yaani Juma, jamani. Yaani mwanangu nimekunya mwenyewe. Jamani, miezi 9 nimekubeba tumboni mwangu. Leo unakuja kunigeuka mimi, unatamani hata nife. Hii aibu mimi ningeiweka wapi jamani? Juma? Hapana, mimi siwezi kulifumbia macho hili jambo. Siwezi. Sasa hapa nianze kutengeneza ukaribu na mmoja baada ya mwingine, maana hapa sina msaada. Kwanza mme wangu akute nimeandaa chakula kizuri kitamu. Sasa lakini vyombo vyote vichafu. Sasa sijui nitaanza na kipi sasa. Na nina muda mrefu sana sijapika. Nilikuwa nishazoea kila mtu anakula kivyake. Halafu nianze kutengeneza mbinu za kuwa ukaribu na Jessica. Hii kazi haihitaji nimpe mtu. Inatakiwa niifanye mwenyewe, maana inatakiwa nipeleke vitu OG, vitu original, sio fake. Inatakiwa nichukue nywele zake, nguo yake kabisa, na nichote na nyayo zake. Na inatakiwa hii kazi nifanye ndani ya wiki moja. Hata mganga ameniambia nijitahidi sana nipeleke vitu vyenyewe. Na ili nivipeleke vitu vyenyewe inabidi nivichukue mimi mwenyewe nivipeleke. Maana hapa sasa nikifanya ulele mama hapa itakula kwangu. Mambo yameshabadilika. Ama kweli nimeamini dunia inazunguka jamani. Na hii dunia nayo imeamua kunizungukia mimi jamani.